Kwanza nianze na kuwashukuru na kuwapongeza sana uongozi wa mkuu wa mkoa na mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye niko naye hapa, pamoja na timu nzima ya mkoa wa Manyara na mkurugenzi kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya. Nimekagua ujenzi wa uwanja huu wa Manyara unaitwa Kwaraa. Kwa jina la wenzetu hapa Manyara wenyeji wanaita ni Kwaraa. Si kama naitamka sahihi sivyo, sina hakika. Lakini maendeleo yako vizuri. Kwanza umekwisha kuweka foundation ya kujenga jukwaa kubwa VIP 1 na 2, lakini VVIP jukwaa lake tayari limetimia, na ile underground kuna vyumba ambavyo ni vya chini, nadhani holding rooms zile mbili, na wameshaanza kufanya utaratibu wa kutengeneza runway, wamemwaga zege na kushindilia, ambao matarajio yake hawataweka double surface, wataweka asphalt lami kwa ajili ya kusaidia hata kwenye shughuli nyingine za riadha, hata baada ya shughuli za mwenge iweze kufanyika. Lakini uwanja huu tayari unaona wanaanza kutengeneza drainage system kwa maana ya kuweka mitalo ambayo itasaidia maji yatakayoingia kwenye uwanja yawe ya mvua yaweze kutoka kiurahisi bila kufanya uharibifu. Lakini pia wameshapanda nyasi, na kwa taarifa ninayopewa ndani ya miezi ni kabla ya miezi mitatu, kwa maana ikitimia miezi mitatu tayari nyasi zitakuwa zimefunga vizuri kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo niwahamasishe wananchi wote Tanzania, lakini pia hususan wa kanda hii ya kaskazini, Manyara na mikoa ya jirani wafike kwa wingi siku hiyo ya tarehe kuanzia wiki ya vijana, nadhani mwezi wa 10 wote kuna shamla shamla kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 14 kuna shughuli kubwa. Kwa hiyo wewe ni mfanyabiashara, ni kijana ambaye unatafuta fursa, njoo usikie fursa zinazotolewa na serikali yako hapa Manyara. Lakini pia jitokeze uweze kuona Mwenge wa Uhuru, ni miradi gani ambayo imekaguliwa nchi nzima, fedha kiasi gani zimepelekwa kama huduma kwa wananchi, lakini pia hatua gani zitachukuliwa kwa wale ambao watakuwa wamefanya ubadhirifu kwenye miradi mbalimbali. Kwa hiyo ni siku maalum, ni siku kubwa sana. Kwa hiyo wananchi wa Manyara usipange kukosa.